Siku nyingine tena leo tunaye Lons Ricky ambaye ni mtoto wa Mama Patricia ambaye alifariki dunia Machi 2021 kwa tuhuma za kuuawa na mtoto wake ambaye anajulikana kwa jina la Wenda akishirikiana na waganga wawili wa kienyeji. Tayari kijana huyu alitua nchini kutokea Oman na tulizungumza naye pale airport. Sasa tayari yuko nyumbani hapa na tunafahamu mama ameshapumzishwa. Tutaka tuzungumze naye, kuna vitu ambavyo wakati tukiwa pale airport kuweza kuzungumza naye kwa ufupi ili aweze kutuambia kiundani zaidi. Kaka, salama.
Tunaendelea salama, mama tumempumzisha vizuri kwa heshima zote. Leo tulikuwa tuna kikao cha kifamili, tumekaa kuvunja yote yale ya matatizo yaliyotokea. Basi ni kukaa tu tumwombee mama yetu asamehewe dhambi zake huko alipo. Kiukweli kweli yanasemeka mengi, yamesikika mengi, but kwa ushirikiano nilioupata bado pia ni changamoto sana kwangu kuweza kuyazungumza na kuyamaliza. Na katika muda wote huo nimekuwa niko busy sana na kuumia kichwa kutokana na hili tatizo. So sijapata muda sana wa kuweza kujua mengi, kukaa kuzungumza na wengine. Lakini kweli mama aliuawa. Nashukuru lakini aliweza kupatikanika, lakini ilikuwa ni ngumu sana. Hichi kitu kimefanyika ndani ya miezi 10 ambayo ilikuwa inakimbilia mwaka sasa. Nilipata muda mdogo wa kuzungumza na vyombo vya habari, sheria. Ni kwamba mdogo wangu ili ilikuwa sio akili yake. Kulikuwa kuna msukumo fulani ambao sisi hatuwezi kuamini, ila wanasema kwamba uchawi upo. Hakuna kilichobaki zaidi ya kiwanja kidogo chenye kushika makaburi ya wazee wetu na nyumba aliyokuwa akikaa mamake mzazi. Ndio vitu vilivyokuwa vimebaki. Maana hata assets zilizokuwa za ndani nusu yake havipo, vilifanywa mnada. Basi
Maeneo yote yameuzwa ambayo yalikuwa kama ukubwa gani?
kiukweli ni pakubwa, siwezi nikatoa kabisa ukweli kwamba ni kiasi gani, lakini ni pakubwa. Cha kwanza ni lazima kuangalia familia yangu iliyobaki, kwa sababu familia yetu ni watu wachache. Nilikuwa niko mimi, mama mzazi, sister wangu na mwanae, na mimi na watoto wangu wawili. Sasa tayari tushamkosa mama, dada tayari yuko katika vyombo vya sheria. Kwa hiyo nimebaki mimi, watoto wangu na mwanae sister. Kwa hiyo lazima kwanza niweze kujua utaratibu wa kuwatunza watoto na mambo mengine yafuate. Inshallah Mwenyezi Mungu aweke mkono. Kwangu ilikuwa ngumu sana kwa sababu nilipomtambua kwamba ana mwanaume kimahusiano, sikuweza kumfuatilia kwa undani kwa sababu ni mtu mzima yule. But nilikuja kusikitika tu kusikia kwamba ni mganga. Nikampa ushauri kwamba kweli mdogo wangu, wewe umefikia huko kuishi na mganga, umekosa nini kwani? Ilikuwa ni muda mchache wa mimi kuwa naye karibu, kwa sababu ndo kipindi ambacho mimi namuona yule mwanaume kwa undani, na mimi niliposafiri kwenda nchi za nje. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwangu kuwa nao karibu kwa muda. Kwa sasa kutokana na haya yaliyotokea, siwezi kufanya kitu kwa uharaka, lazima ita take time, lakini swala la kutafuta lazima nitafute. Kabla sijaondoka mimi kwenda nchi za nje, Tulikuwa tunaishi maisha ya kawaida kama family, lakini kidogo kulikuwa kuna hii nini, hii kwa nini, kutokana na mdogo wangu wa kike Wendy. Kwa hiyo swala la mzazi kuwa mkali kwa mwanae, nadhani hilo ni kwa wazazi wote, ila nilikuwa nikijiuliza kwa nini mama anakuwa mkali kwangu, sipati majibu. Nikijaribu kufuatilia kwa undani kwa sasa hivi, hiyo ilikuwa ikitokana na mdogo wangu, kwa sababu yeye ndo alikuwa karibu sana na mama. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa na uwezo wa kumweleza chochote mama kuhusiana na mimi. Yeah.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa tuna ripoti kutoka mkoani Kilimanjaro kwenye eneo linaloitwa Rau. Mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.